Wewe Lizo, Lizo, amka mwanangu.
Wewe babu. Unapenda kunigasi mwanangu bila usingizi kazini babu vipi?
Kazini wapi mwanangu? Angalia kwanza uko wapi mwanangu, amka kwanza. Amka mwanangu.
Nyinyi Intela movie ndo inaanza.
Kwani wewe ni nani? Na sisi tumekukosea nini?
Si mbona hatukujui?
Nasmik, kwa nini umefanya hivyo?
Glory, hivi nikwambie mara ngapi kama sihusiki na kifo cha mume wako?
Unahusika na kifo cha mume wangu, kwa maana mara nyingi sana nilikuwa nikikaa na wewe unapenda kuongelea habari za kumuua mume wangu.
Ujue vitu vingine tunaongea kama matani tu, na sio kwamba tunamaanisha. Mimi sina uwezo wa kumuua mtu. Jaribu basi kunielewa, sijamuua mume wako. Kama amekufa ameuliwa na watu wengine, lakini sio mimi.
Umemuua mume wangu, kwa maana mara nyingi sana ulikuwa unamuonea wivu mume wangu.
Wewe unavyozidi kuniambia hivyo, jua unanitia hasira. Sijamuua mume wako.
Umemuua mume wangu.
Sijamuua mume wako.
Nasmik, unanipiga mimi? Kumbe ni mshenzi kiasi hicho. Kwa kitendo ulichokifanya naenda kushtaki polisi. Naomba uniache na usinitafute.
Glory. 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 Akienda polisi lazima nipelekwe jela. Tena kwa kesi sio news. Subiri nifanye kitu.
Blaza.
Tunaomba msaada bwana, tumepotea njia.
Tusaidie blaza. Tumepotea sasa tujui tu.
Utakuwa msaada, tumepotea njia kaka.
Vijana, nahitaji msaada.
Ndio blaza, tusaidie blaza. Tusaidie blaza.
Njooni niwape msaada. Njooni.
Oh, blaza, mbona kawa hamna mpaka saa hizi?
Rafiki yangu umepoa sana leo.
Wewe nini?
Kapoa yeye, kapoa na kahawa yake kabisa. Kahawa yenyewe imepoa rafiki yangu kama demu wako.
Mnashia mademu nyinyi, mbona mnamgombeza wenzio?
Sasa mademu wapi uone kahawa imepoa kweli bwana? Imepoa kama demu wake. Wewe demu wake umjui? Demu fulani hivi mnyama fulani ya mwezi. Kapoa kweli. Kama anawaambia
Hivi wanangu, vipi kuhusu yule mzee kijana? Mara kifo chake sijapata data kamili. Wengine mara sijui kalogwa, mwingine sijui kachomwa na kisu, mwingine katembea na mke wa nani, sijui. Hivi kuna data yote kuhusu yule mzee kijana?
Bwana, mimi mpaka leo sielewi. Sielewi kabisa. Kifo cha mzee kinatatanisha kinyama
Tena sana.
Yaani mzee kifo chake cha utata kinyama yani.
Kabisa.
Na kinasikitisha vibaya yani. Ha? Sijui imekuwaje. Ah. Oya. Sikwambie mimi. Dunia imeisha.
Alafu kuna marafiki zetu Boka na Dizo, siwaoni sasa hivi mtaani. Hivi je, mshawaona?
Kama huyo Dizo mara mwisho nakumbuka kwa mzee Juma pale. Amevalia kibegi chake chekundu na mshati wake wa blue.
Kwa mzee Juma kwenye kona pale. Nilipomwona mimi pale alikuwa amepigilia begi lake jekundu na t-shirt yake ya blue mwanangu. Mpaka leo sijamuona.
Yaani hamwezi amini. Sasa hivi inafika mwezi sijaonana nao kabisa marafiki zangu.
Acha masiala wewe. Tatizo huyu masiala kazidi, yani hata kitu cha ukweli kinaweza kuonekana cha uongo. Sasa unaweza kuamini wewe usionane naye wiki, mwezi sijui wiki.
Hilo siamini na ndio maana napinga.
Oya mwanangu, yaani mimi nashindwa kuelewa. Toka asubuhi. Yaani si watu wa kuzunguka tu msituni, mara majini, mara mizimu. Yaani hapa tulipo wenyewe sijui tuko wapi. Na sijui sababu ni nini yani.
Boka ameshakimbia mpaka miguu inauma. Yaani kama kufa tufie tu huku. Mimi sielewi kimetukuta kitu gani.
Oya, ngoja. Kuna nyimbo fulani hivi alinifundishaga mjomba. Ameniambia hiyo nyimbo nikiimba popote pale nikiwa na matatizo basi anaweza kuja na kunisaidia.
Kama unajua hiyo nyimbo, imba ili tuweze kutoka kwenye msitu.
Sawa. Uganga zunguru kwa maji ni kizunguzungu, ganga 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 zungu.
Ona kama nahisi kuna upepo hapo umepita ghafla.
Mimi shangaa sielewi.
Mkuu, mjomba zako wapo hatarini, wamepelekwa ndani ya msitu wa ajabu. Wametuma ujumbe, wanahitaji msaada.
Naona anajaribu kuingia kwenye himaya yangu huyu, afu anawasumbua wajomba zangu, anijui kwamba mimi ni nani. Mimi ndo mganga Majogo, Tanzania mzima najulikana, nchi nzima inanijua, mikoa yote inanijua mimi ni nani. Alafu mtoto mdogo tu hata kiganjani ajai, anataka kusubutu kuingia kwenye himaya hii. Nampa pole sana kwa yale nitakayemfanyia, nampa pole sana. Wajomba zangu, ninakuja kuwasaidia, mimi ndo mkombozi wenu.
Dizo. Mimi naogopa mwanangu, mimi naogopa acha.
Sasa unalia nini? Akatoa ulisema una nyimbo sio ya mjomba wako, tunaweza tukatoka huko msituni.
Sasa hizo wewe mwanangu, mambo hayo mwanangu utashindwa kuogopa wewe.
Kulia Boka, hebu kulia Boka isaidii kitu. Tufanye jitihada tuondoke kwenye msitu, tunaweza tukafa humu.
Oya, Dizo, mimi hapa siendi popote. Mimi siendi popote, nimechoka mwanangu. Yaani mimi kama hiyo sijui mizimu sijui nini ije hapa hapa bana. Ah, ije niue tu hapa hapa. Mimi siendi popote bana, mimi nishachoka. Ah, ila tunazunguka tu, tunaenda huku tunarudi, tunaenda hivi matu na madude haya, mimi nishachoka bana.
Unachokisema hapa ni sahihi. Sisi hapa mwokozi wetu pekee aliyebaki hapa ni Mungu. Hatuna tena cha kufanya, kama tukufia tufie tu hapa, ila tumwombe tu Mungu ndo aliyebaki katika hili jambo.
Mateso gani ya dunia?
Zombi. Zombi ule Boka.